Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi
Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa sawa. Baba niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse,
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 niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Asante Bwana kwa neema ambayo wewe umependezwa na sisi kutupa siku hii ya leo, nasi tunaiona nguvu yako, tunayaona mamlaka na mapenzi yako makuu ambayo wewe Bwana unayatenda kupitia maisha yetu. Ninalitukuza jina lako jioni ya leo. Wewe ni Mungu unayeishi, Mungu unayetawala, Mungu unayetenda, na ni Mungu ambaye tunatarajia na kuona makusudi na mapenzi yako kwetu. Bwana Yesu, asante sana kwa utukufu wako kutupa siku hii ya leo ambayo kwako Bwana ni baraka. Siku ya 21 katikati ya mwezi huu wa 10, katikati ya robo ya 4 ya mwaka ambayo Bwana umetupatia sisi wajori na watoto wako kuitumia. Tunakuona kwa namna ambavyo Bwana ni ya tofauti. Tunaona kwa namna ambavyo Bwana imefanyika kuwa ya baraka. Baba, ninakuhitaji. Baba, ninakualika. Baba, ninakutamani. Baba, ninayaona mamlaka na nguvu zako Kristo, ili ukapate kusimama na kuonekana juu yako. Ninalitukuza jina lako na kulibariki, ya kwamba Mungu utaendelea kuonekana kwa ajili yetu. Sante kwa maisha yetu haya uliotujalia kutupa siku ya leo. Sante kwa rehema zako, maana mahali ambapo Baba tumetembea hatukufanya vizuri, tumetembea hatukufanya vema, tumetembea hatukufanya inavyopasa, tumefanya kwa makusudi, tumefanya kwa kukosea, tumefanya kwa kutotenda vema. Baba, tunaomba rehema zako. Baba, tunaomba neema yako. Baba, tunaomba mamlaka yako. Baba, tunaomba nguvu yako. Baba, tunaomba mpango wako. Baba, tunaomba mamlaka yako yakasimame, yakatembee, yakatamalaki, yakaonekane katikati ya maisha yetu, ya kwamba wewe ndiwe uliyejaa rehema, wewe ndiye uliyejaa neema katikati ya maisha yetu. Unayo nafasi ya kutuachilia na kutupa nafasi ya kuwa mbele za macho yako. Ninaomba kibali chako, ninaomba mamlaka yako kwamba Baba yakawe pamoja nasi, yakasimame pamoja na sisi, yakatende pamoja na sisi, yakajidhihirishe pamoja na sisi kwa namna yeyote ya kitofauti ambayo wewe Mungu unaiona, ambayo wewe Mungu unaitenda, ambayo wewe Mungu unaonekana. Tunaomba mbele za macho yako. Sante, tunaombea huduma na utumishi ambao Mungu umewapatia watoto wako. Umewapa karama za kuomba, umewapatia karama za kuimba, umewapatia karama za kuhubiri, umewapatia karama za injili, umewapatia karama za ushauri, umewapatia karama za kuongoza, umewapatia karama za kuwaleta watu kwa Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Shetani asivyopenda, watu wengi amewakatisha tamaa, watu wengi amewaumiza, watu wengi amewavunja moyo, watu wengi amewazuia, watu wengi amewapa majukumu, watu wengi amewajazia mambo mbalimbali, hata hawawezi kusimama kwenye huduma yao, hawawezi kusimama kwenye mpango wako, hawawezi kusimama kwenye kusudi lako, hawawezi kusimama kwenye unayoyatarajia, hawawezi kusimama kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu anapendezwa kutenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutamani na kukuhitaji Mungu, ya kwamba nenda ukahuishe nafsini mwao kila ambacho Mungu umekiweka juu yao, hata kama ni kipawa, hata kama ni kipaji, Bwana nenda ukaiinue karama hiyo, akaichochee, akairuhusu kufanya kazi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Shetani aliyekandamiza, shetani aliyezuia, kwa jina la Yesu hana mamlaka, kwa jina la Yesu hana muda, kwa jina la Yesu hana nafasi, kwa jina la Yesu hana wakati, kwa jina la Yesu ninatamani kuiona neema yake, natamani kuona neema yako, natamani kuyaona makusudi yako, natamani kuona mapenzi yako, natamani kuona namna yake ambayo wewe Mungu unaiumba na kuitengeneza juu yao, unaitengeneza katikati yao, unaiinua katikati yao, unaifunua katikati yao. Maana wewe ni Mungu, wewe ni Baba unayeishi. Ndivyo Bwana unavyosimama. Nenda ukawarehemu kwa mahali ambapo Mungu hawajafanya vizuri. Mruhusu Roho Mtakatifu akawachochee, mruhusu Roho Mtakatifu akawainue, mruhusu Roho Mtakatifu akawabebe, mruhusu Roho Mtakatifu akawalete kwa ajili ya huduma na utumishi wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia neema hiyo ya kwamba Baba, wewe utatembea, wewe utasimama, wewe utaonekana, wewe utakuwa pamoja na wewe, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inatamani kuona kwa namna ya kipekee ambayo wewe Mungu unaweza kuionyesha. Ninakualika Roho Mtakatifu, bila kujali mazingira yao yaliyowazunguka, bila kujali mazingira yao yaliyowazingira, wewe Baba utatenda, wewe Baba utaonekana, wewe Baba utahuisha, wewe Baba utajionyesha, wewe Baba utawaleta. Nenda Mungu ukajaze nguvu yako, nenda Mungu ukajaze mamlaka yako, na ukawatoe katika vifungo walivyowekwa, ukawatoe katika mshiko walionao, ukawatoe katika vishawishi vilivyowazuia. Katika jina la Yesu tunakemea mamlaka na kazi za ibilisi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Toka shetani kwa jina la Yesu. Tunatamani kujua upendo wako, tunatamani kujua mamlaka yako, tunatamani kujua nguvu yako, tunatamani kujua rehema zako, tunatamani kujua namna ambavyo wewe Bwana unaweza kuwahudumia na kuwasimamia. Katika jina lako Bwana, katika mamlaka yako Kristo, tunaendelea machoni pako tukiomba kwa ajili ya viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, wahudumu, wainjilisti, viongozi wa idara, viongozi wa makundi, viongozi wa jumuiya. Ninawaweka mikononi mwako. Ni wewe uliyeweka vipawa hivi, ni wewe uliyewapa neema hii, ni wewe uliyewapa majira haya ya kwamba Baba nenda ukawasaidie, Baba nenda ukawageuze, nenda ukawaponye, nenda ukawainue, nenda ukawalegeze, nenda ukawalete katika macho yako. Wanapotumika wakutumikie Mfalme, wakaione neema yako, wakazione nguvu zako, wakayaone makusudi yako, wakazione baraka zako, wakaone kila kinachopaswa kuwepo, kila mmoja mahali pake, kila mmoja eneo lake. Watatenda kwa ushirika, watatenda kwa umoja, watatenda kwa kicho, watatenda kwa uaminifu, watatenda kwa uvumilivu, watatenda kwa kujitoa, watatenda kwa kukutegemea, watatenda kwa kukutumaini, watatenda kwa kukuita, watatenda kwa kukushirikisha. Katika jina la Yesu, wewe utawapa neema wao pamoja na familia zao, wao pamoja na ajira zao, wao pamoja na kazi zao, wao pamoja na biashara zao, wao pamoja Pamoja na ustafu wao pamoja na kila kinachowazunguka katika jina la Yesu. Baba utatenda, Baba utaonekana kwa ajili yao, hautawaacha kama walivyo. Wewe mfalme, ninasimama kinyume na kazi zote za ibilisi shetani. Ninaliombea kanisa kwa ajili ya huduma ya umisheni, kwa ajili ya huduma ya kuwaleta watu kwa Yesu. Wapo watu wengi wamelala wamepumzika, wapo watu wengi hawana habari zako, wapo watu wengi wanakuhitaji. Lisaidie kanisa kuwaendea, kuwahubiri, kuwaeleza, kuwa ushuhuda, kuonekana kwao kwa matendo mema, kwa mvuto wa kimungu katikati yao, ili neema yako, ili baraka zako, ili mamlaka yako, ili mapenzi yako, ili nguvu yako ikasimame katikati yao kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hapana kitu kingine kinachoweza kikasimama, kinachoweza kikatembea, kinachoweza kikakaa, kinachoweza kikainuliwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayetembea, wewe ni Mungu unayekaa, wewe ni Mungu unayejidhihirisha katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakualika Roho Mtakatifu ya kwamba wewe utatenda, ya kwamba Bwana wewe utaonekana, ya kwamba Mungu utasimama. Ninaomba machoni pako nikiharibu na kuzikataa kazi zote za ibilisi shetani. Ninaombea biashara za watakatifu wako wa Kristo na kazi zao. Ninawaombea wenye mitaji midogo na mitaji mikubwa. Ninawaombea kwa namna ambavyo wewe umewajalia katika jina la Yesu. Wapatie neema ya kufikia malengo yao, wapatie neema ya kutenda vema machoni pako katika jina la Yesu. Bwana utasimama, Bwana utatembea, Bwana utajidhihirisha. Ninaziombea kazi zao hizo, biashara ndogo ndogo, biashara kubwa, biashara za kila namna, wasio na mitaji, wanaokutegemea, wanaokuhitaji. Wewe utaweka ulinzi kwenye biashara zao, wewe utawapatia akili, wewe utawapatia maarifa, wewe utawapatia neema, wewe utawapatia fursa, wewe utawaonyesha mipango, wewe utawaonyesha mambo mbalimbali katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hautawaacha kama walivyo, bali Mungu utawasaidia. Wengine hawana saiti, wengine hawana mtaji, wengine wanahitaji neema yako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana nenda ukatembee, Bwana nenda ukajidhihirishe, Bwana nenda ukaonekane. Wasaidie katika kilimo biashara, wasaidie katika ufugaji, wasaidie katika huduma mbalimbali za kiutumishi wanazozitenda machoni pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba utasimama, Baba utatembea, Baba utakaa, Baba utaonekana katika kila kinachowezekana kuwepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninasimama kinyume nikiomba kwa ajili ya wagonjwa ambao Mungu ni watumishi wako, ni watoto wako, ni ndugu zao, wana changamoto, wanahitaji kuponywa, wanahitaji kuponywa katika jina la Yesu. Ninakataa magonjwa hayo katika jina la Yesu. Nguvu za giza ninazikataa katika jina la Yesu. Miguu inayowaka moto, vifua vinavyobana, mikono inayowaka moto, kila aina ya magonjwa katika miili yao kwa jina la Yesu. Kisukari, presha na kila aina ya magonjwa mbalimbali, toka chini ya maisha yao kwa jina la Yesu. Toka achia maisha yao kwa jina la Yesu. Achia uzima juu yao, achia uzima katika maisha yao, achia uzima kwenye mipango yao, achia uzima juu ya watoto wao, achia uzima juu ya nyumba zao katika jina la Yesu. Toka shetani kwa jina la Yesu. Achilia magonjwa hao wanaoingia. Wengine wanatarajia kupata matibabu, wengine wako mahospitali, wengine ndo wanatafuta pesa, wengine ndo wanafikiria hapa na pale. Nenda Bwana ukawaponye kwa damu yako ya thamani. Sikia kuomba kwao, sikia kilio chao, sikia mahitaji yao. Nenda Bwana ukawatazame. Wengine wako wakiwa wameachwa, hawana wategemezi zao, waliokuwa wanawasaidia wameondoka. E Bwana, nenda ukasimame, nenda ukatembee, nenda ukakae, nenda ukaishi, nenda ukaonekane.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza Mfalme, ninakutukuza Bwana Yesu, ninakutukuza Mungu wa Israeli, Baba unayetembea na unayeishi, Baba unayekaa na unayesimama katika kuyaona makusudi na matarajio yako. Ninaliona jina lako, ninaziona nguvu zako, ninaziona mamlaka yako, ninaona kila kinachoendelea kutembea katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Baba, ninasimama mbele za macho yako, ninaomba kwa ajili ya nyumba za watu wako, ninaomba kwa ajili ya mahusiano, ninaomba kwa ajili ya ndoa, ninaomba kwa ajili ya uchumba, ninaziombea ndoa zako katika jina la Yesu, kwenye nyumba zao, kwenye maisha yao, kwenye kazi zao, kwenye mpango zao, kwenye huduma zao, chochote wanachokifanya wanandoa hawa, ninawaombea uzao wao, nawaombea watoto wao, naombea changamoto mbalimbali wanazozipitia, ninaiombea neema ya Mungu, naombea hekima yako Bwana inayoweza ikatembea na kutamalaki juu yao. Ninakataa roho ya kuachana, nakataa roho ya chuki, ninakataa kila namna ya nguvu za giza, mamlaka ya shetani, wanaoingilia katikati, wanaosimama katikati yao, ninakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakutukuza Mfalme, ninakuinua kwa neema yako ya kwamba Baba utasimama. Maana wapo watoto wanalia, wapo watoto wanawahitaji wazazi wao, wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kulipiwa ada, wanahitaji kupelekwa mahali panapohusika. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayeishi, tembea katikati yao, tembea juu yao. Vyanzo vyote vinavyoleta vurugu, vyanzo vyote vinavyoleta shida, vyanzo vyote vinavyoleta matatizo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaachilia neema yako, ninaachilia mamlaka yako, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia upendo wako, ninaachilia kila kinachowezekana kutoka kwako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana, achilia mamlaka, achilia utukufu wako, achilia upendo wako, achilia juu yao, achilia uvumilivu, achilia Bwana kujia katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Toka shetani kwa jina la Yesu, toka shetani kwa jina la Yesu, achilia hayo maisha, toka, achia kwa jina la Yesu. Uganga na uchawi, maneno yaliyonenwa juu yao ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao. Ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Toka, achilia maisha yao, toka, achilia familia zao, toka, achilia maisha yao, toka, achilia kazi zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka, achilia maisha ya watoto hawa, toka, achilia maisha ya familia hizi kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, huna mamlaka na kuamuru, toka, achilia maisha yao katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu unayeumba, wewe ni Mungu unayeonekana katikati ya maisha ya wanadamu. Hapana mtu mwingine anayeweza akasimama, anayeweza akatenda, anayeweza akaonekana, anayeweza akawa katikati yao. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakukaribisha Roho Mtakatifu katikati ya maisha ya Wakristo wako. Baba, nenda ukatende kazi. Bila wewe Roho Mtakatifu hatufikii, bila wewe Roho Mtakatifu hatuendi, bila wewe Roho Mtakatifu hatutendi. Katika jina la Yesu ninakualika Roho Mtakatifu, na kualika Baba ukatembee, na kualika Roho Mtakatifu juu ya kanisa lako. Enda ukasimame juu ya kanisa lako, kalisaidie kanisa kujiepusha na mambo yasiyolifaa kanisa, mambo yasiyolionekana kanisa, mambo yasiyojulikana kanisa, mambo yasiyolikaa kanisa, mambo yasiyofanya yote. Katika jina la Yesu, achilia Roho wako Mtakatifu. Tunayakataa mambo ambayo yanaliharibu kanisa, yanalidhalilisha kanisa, yanaliingiza mahali pagumu kanisa. Kwa jina la Yesu, acha kanisa liwe na ushuhuda, acha kanisa liwe na uwezo wa kuhubiri, acha kanisa liwe na uwezo wa kuleta watu kwako. Kwa jina la Yesu, ninakataa laana, Ninakataa kila aina ya nguvu za giza, ninakataa mipango ya shetani, ninakataa maonevu, ninakataa kila aina ya mbinu za ibilisi, ninazikataa kwa jina la Yesu. Ninazikataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Hazina mamlaka tena juu yao, hazina mamlaka tena katikati yao, hazina mamlaka tena juu yao, katika jina la Yesu. Ninakualika Roho Mtakatifu, ninakualika Bwana Yesu, ninakualika, ninakualika, ninakualika kwa damu ya Yesu Kristo, ninakualika kwa damu ya Yesu Kristo, ninakualika kwa damu ya Yesu Kristo. Acha Roho Mtakatifu katembee, acha Roho Mtakatifu kakae, acha Roho Mtakatifu katende, acha Roho Mtakatifu kafanye. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaalika nguvu zako, ninaalika uwepo wako, ninaalika mamlaka yako. Acha tuyaone matokeo yako, acha tuone kuwezeshwa na wewe, acha tuone kushinda kwako, acha tuone kutiwa nguvu na wewe, acha tuone neema yako, acha tuone mipango yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe utatenda mambo mbalimbali yaliyo mbele yetu yanatukabili, yaliyo mbele yetu tunayahitaji. Nenda ukaonekane kwa ajili ya nchi yetu, nenda ukatusaidie katika nchi hii, nenda ukatusaidie Bwana, tukavuke, tukashinde, tukatembee, tukaonekane. Nguvu yako Kristo ikatawale, nguvu yako Kristo ikatamalaki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayesimama, wewe ni Mungu unayetembea, wewe ni Mungu unayeonekana miongoni na maishani mwetu, kwa kuwa wewe ni Baba, kwa kuwa wewe ni neema, kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, ninakuhitaji Bwana ukapate kuonekana, maana wewe ni mwaminifu katikati ya maisha yetu. Ndivyo utakavyotulinda, ndivyo utakavyotutunza, ndivyo utakavyosimamia rasilimali zetu, ndivyo utakavyotupatia neema namna ya mjazo tunayoihitaji. Bwana utajidhihirisha, Bwana utatupaka mafuta, tutoe kwenye vikongwa, tuondoe kwenye dhiki, tuondoe kwenye kutekwa, tuondoe kwenye vizuizi, tuondoe kwenye kushindwa, tuondoe kwenye namna yoyote ya giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba ukajidhihirishe, Baba ukaonekane miongoni mwa maisha yetu.
Yote kwa Yesu, yote kwako Mwokozi, natoa sasa. Imba yote,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwako,
yote kwako, Ee Mwokozi, natoa sasa.
Mwambie Bwana maneno ya shukrani. Sante Baba. Mshukuru Mungu kwa maneno machache ya namna alivyotukusaidia. Ninakushukuru Mungu kwa siku hii ya leo kutupa nafasi na muda wa kuwemo nyumbani mwako. Asante kwa kutujibu, asante kwa kututendea mema, asante kwa kuonekana juu yetu, asante kwa kutupaka mafuta, asante kwa kuwa katikati yetu, asante kwa kuwa miongoni mwetu. Baba, ninakutukuza, ninakuheshimu, ninaiona neema na nguvu yako kwetu. Baba, asante kwa rehema zako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa upendo wako, asante kwa namna ya kipekee unayoifanya. Nami ninakutukuza, ninakubariki, ninakuheshimu. Ninaiona baraka na nguvu zako kwetu. Baba, asante kwa namna yako, asante kwa nguvu zile ambazo Baba unaweza kuzitenda. Mungu, ninakualika na kukuita Baba, ukajidhihirishe na kuonekana katikati ya maisha yangu. Baba, ukanitakase na kunifunua katika jina lako. Tushiriki neema, Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niwakaribishe kesho saa 12:30. Mungu atupe neema, waalike na watu wengine. Endelea kutoa nafasi. Bwana akikupa neema ya maombi ya kufunga, unamsikiliza Roho Mtakatifu, unatenda. Bwana awatunze na awahifadhi katika jina la Yesu. Amen.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni. Nionapo
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
kwa mambo yote nionapo
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ingawa shetani
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge